Sadaqallahul azim. Allahu Akbar walillahil hamd.
ألا يا الله بنظرة من العين رحيما، ألا يا الله بنظرة من العين رحيما، تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة، تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. ألا يا الله بنظرة ألا يا الله بنظرة من العين رحيمة، ألا يا الله بنظرة من العين رحيمة، تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة، تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. ألا يا الله بنظرة من العين رحيمة. إلى مولاي أشكو جراتي العظيمة، إلى مولاي أشكو جراتي العظيمة، وآمال الرذيلة وأخلاق الذميمة، وأعمال الرذيلة وأخلاق الذميمة. ألا يا الله
بنظرة من
العين رحيمة، ألا يا الله بنظرة من العين رحيمة، ألا يا الله بنا كل ما بي من أمراض سقيمة. ألا يا الله بنظرة من العين رحيمة. فيا مولاي يا ذا العطاء يسر قصودي، فيا مولاي يا ذا العطاء يسر قصودي، وأنجز مطالب واجعل عقبى سليمة، وأنجز مطالب واجعل عقبى سليمة. ألا يا الله بنظرة من العين رحيمة،
ألا يا الله بنظرة من العين رحيمة، ألا يا الله بنظرة من العين رحيمة.
تداوي كل ما من أمراض سقيمة، تداوي كل ما من أمراض سقيمة. على الله بلا غرا من العين رحيمة. ألا يا الله بنظرة من العين رحيمة. ألا يا الله بنظرة من العين رحيمة. بها نرقى المراقي الجليلة العظيمة، بها نرقى المراقي الجليلة العظيمة. ألا يا الله بنظرة من العين رحيمة. ألا يا الله من العين رحيمة. ألا يا الله بنظرة من العين رحيمة. تداوي كل ما من أمراض سقيمة، تداوي كل ما من أمراض سقيمة. ألا يا الله بنظرة من العين رحيمة. ألا يا الله بنظرة من العين رحيمة. ألا يا الله بنظرة من العين رحيمة. بها ذو الدين يا ربنا يعطي غريما، بها ذو الدين يا ربنا يعطي غريما. ألا من العين رحيما. ألا يا الله بنظرة من العين رحيمة. ألا يا الله بنظرة من العين رحيمة. تداوي كل ما من أمراض سقيمة، تداوي كل ما من أمراض سقيمة. ألا يا الله بنظرة من العين رحيمة. ألا يا الله بنظرة من العين رحيمة. ألا يا الله بنظرة من العين رحيمة. تداوي كل ما من أمراض سقيمة، تداوي كل ما من أمراض سقيمة. ألا يا الله بنظرة من العين رحيمة. Sasa tushamaliza kasida, sasa tutaanza na wale Raudhu Alifu ambao kwamba wanaongozwa na Ali Kwa hivyo bismillah, kikosi cha kwanza tuomba kianze. Karibu Alhabib.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Sisi ni wanafunzi wa Madrasatul Ikhwan Islamia, tumesimama mbele yenu kuwasomea somo la majina. Bismillahirrahmanirrahim. Alif, ana sungura. Be, zaitun nyumba. Te, tamrun tende. Se, sabun nguo. Jim, jamalun ngamia. He, himarun punda. Kho, kharufun kondoo. Dal, dikun jogoo. Zal, dhibun mbwa mwitu. Ze, zaghatun kichwa. Re, zarafatun twiga. Te, samakatun samaki. Shin, shamsun jua. Sad, sadrun kifua. Dhad, dhabun fisi. Twe, twairatun ndege. Dwe, dharfun bahasha. Ain, ainun jicho. Ain, ghurfatun chumba. Ain, filun ndovu. Kaf, kalamun kalamu. Kaf, kaukabun nyota. Lam, lahamun nyama. Mim, mausun ndizi. Nun, nathilun nazi. Waw, walun tope. He, hilalun mwezi. Ye, yadun mkono. Wasmi Jalma Abdulaziz. Wasmi Ali Bakar Salim. Wasmi Ali Sikati. Wasmi Muhammad Abdallah. Wasmi Atanadi. Wasmi Shakira Abdulaziz. Wasmi Mutata Muda. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Sharifa na anaoshirikiana na wao. Mnapotoka maiki weka hapo hapo chini. Mnapotoka maiki weka hapo hapo chini.
Haya, fanyeni haraka.
Siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi, na siku ya Ijumaa. Na siku ya Ijumaa. Wasmi Yusra binti Isa. Wasmi Sharifa binti Juma. Wasmi Muslima Abdi. Wasmi Aisha Koja. Wasmi Fatima binti Hasan. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Twaomba tuache kuchekacheka tafadhali. Twaomba tuache kuchekacheka, hiyo si nidhamu nzuri. Bismillah. Chik chik.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikum assalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Sisi ni wanafunzi wa Madrasatul Ikhwan Islamia, tumesimama mbele yenu kuwasomea somo la lugha. Bismillahirrahmanirrahim. Ana mimi, anta wewe, huwa yeye, nahnu sisi. Ana tilmidhu, mimi mwanafunzi. Anta mudarris, wewe mwalimu. Huwa Muhammad, yeye Muhammad. Nahnu talamidhu, sisi ni wanafunzi. Nahnu nataalamu, sisi tunasoma. Fi madrasati Ikhwan Islamia Lilongwe, katika madrasa Ikhwan Islamia Lilongwe. Nahnu fi fasli rawdatu tamhidia.
Ile microphone hapo mbona?
Wasmi Ayub Hasan. Wasmi Abdulrabedi Rama. Wa assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Jaddun babu, jaddatun nyanya, ammun bamdogo, ammatun mamdogo, khalun jomba, khalatun shangazi, akhun kaka, ukhtun dada, tiflun mtoto wa kiume, tiflatun mtoto wa kike, ummun mama, abun baba, jundiyun polisi, zi madrasi uniform. Wasmi Halima binti Abdulaziz, wasmi Fatima binti Abubakar. Wa assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Haya, Sabrina. Sabrina na mwenzake.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alif, asadun simba, B, battatun bata, T, timsahun mamba, C, salabun mbweha, J, jarasun kengele, E, hamamatun njiwa, H, khinzirun nguruwe, dada jajatun kuku mke, zal, zailun mkia, re, rijilun mguu, ze, zairun mtungi, si, samsamri shin, shamsun kiberiti, sad, safaratun firimbi, dhad, mindharatun meza, fe, tablatun ngoma, be, dhillun kivuli, ain, usfurun kisiki, ghain, ghurabun kunguru, fai, faasun shoka, kaf, kalbun kaf, kaf, kirdun yoda, kaf, kalbun mbwa, lam, lambatun kandili, mim, maalum kituo cha kulea watoto, nun, nalun chapali, waw, warakun karatasi, he, hirdun paka dume, ye, ya mama tun kwa mama, ya mama tun njiwa manga. Wa assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Laqad waqaftu amamakum liaqraa ilaykum kalimatan wajiza haula hadith. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hadithi ya kwanza, ahabul hadith, ubora zaidi wa mazungumzo, ilayya, kwangu mimi Mtume, asdaquhu, ni kuzungumza ukweli. Hadithi ya pili, hurimati tijara, imeharamishwa biashara, fil hamri, katika tembo. Hadithi ya tatu, kul maarufi, kila jambo jema, sadakatu, ni sadaka. Hadithi ya nne, khairukum, bora wenu, man taallama, ni mwenye kujifundisha, alqur'ana, Qur'ani, allamahu, na akaifundisha. Hadithi ya sita, La yashrabanna ahadukum, asinywe mmoja wenu, qaiman, hali ya kuwa amesimama. Hadithi ya sita, hadithi ya saba, alhayau, haya, minal iman, imetokana na iman. Hadithi ya nane, inna Allaha jamilun, hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri, yuhibbul jamala, na anapenda mazuri. Hadithi ya tisa, qul amantu billahi, sema nimemwamini Mwenyezi Mungu, thumma istaqim, kisha ulingane. Hadithi ya 10, almaru, mtu, maa man ahabba, yuko pamoja na yule ampendaye. Hadithi ya 11, la yadkhulu jannata, haingii peponi, namamun, fitinishaji. Hadithi ya 12, idha jaa ahadukumul jumu'ati, pindi atakapokuja mmoja wenu katika swala ya Ijumaa, falyaghtasil, basi aoge. Hadithi ya 13, inna dhulma, hakika ya dhulma, dhulmatu, ni giza, yaumal qiyamati, siku ya Kiyama. Wa hadha, assalamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Bismillah. Wa idha qila laka, pindi itakapoulizwa, man rabbuka, ni nani mola wako? Allahu rabbi, Mwenyezi Mungu ndio mola wangu. Madinuka, ni ipi dini yako? Alislamu dini, Islamu ndiyo dini yangu. Ma kitabuka, ni kipi kitabu chako? Alquran kitabi, Quran ndicho kitabu changu.
Msimkoroge bana, msimkoroge.
Man nabiyuka, ni yupi mtume wako? Muhammad Nabii, Muhammad Nabii ndiye mtume wangu. Ma kiblatuka, ni kipi kibla chako? Alkaaba tu kibla, Alkaaba ndicho kibla changu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Takbir. Mashallah, ametusomea kwa ufupi, lakini ni mafundisho makubwa sana. Leo ametujuza ya kwamba Mola wetu ni nani, ametujuza ya kwamba mtume wetu ni nani, kibla chetu ni kipi. Mashallah, kuna wengine hatujui hayo, na leo Allah ametupa taufiki ya kuweza kujua kwamba Mola wetu ni nani, dini yetu ni gani, nabii wetu nani. Allah azidi kumpa nuru inshallah, na amfungulie nuru ya ilmu. Na tukiendelea tunasomewa Suratul Rahman, ma tayasara na Kauthar Uthman. Tusomee Suratul Rahman, ma tayassara. Suratul Rahman si yote, ni nusu tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum assalam.
A'udhu billahi minash shaitani
Sana.
والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ سنفرغ لكم أيها الثقلان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا، لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Shukran wa jazakillahi khaira. Tukifuatiwa mwingine ni Rukia Juma, anatusomea baadhul adhiya.
Jamani, tuwatunze watoto.
Assalamu alaikum
Wacheni kucheka.
Addu'a dukhuli fil baiti, dua ya kuingia nyumbani au Bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala rabbina tawallayna. Athani, ya pili, addu'a khuruji fil baiti, dua ya kuingia nyumbani. Allahumma tawakkaltu ala Allahi la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Athani, ya tatu, addu'a qabla al-akli, dua kabla ya kula. Bismillahi wa ala barakatillahi. Arrabiu, ya nne, addu'a ba'da al-akli, dua baada ya kula. Alhamdulillahi alladhi at'amani wa saqani wa razaqani wa ja'alani minal muslimina. Alkhamisu, ya tano, addu'a dukhuli fil khala'i, dua ya kuingia chooni. Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. As-sadisu, ya sita, addu'a khuruji fil khala'i, dua ya kutoka chooni. Ghufranaka alhamdulillahi alladhi adhaba anil adha wa afani. As-sabiu, ya saba, addu'a dukhuli fil masjid, dua ya kuingia msikitini. Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba birahmatika. Athaminu, ya nane, addu'a khuruji fil masjid, dua ya kutoka msikitini. Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba min fadlika. At-tasiu, ya tisa, addu'a qabla an-naumi, dua kabla ya kulala. Allahumma bismika amutu wa ahya. Al-ashiru, ya 10, addu'a istaiqadha, ni kuamka kutoka usingizini. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Al-hadi ashara, 11, dua unapotaka kufanya jambo na ifanyike. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla. Wasmi Ruqayyatun binti Juma. Wa hada, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Man hiya zawjatu ul-ula? Ni nani mke wake wa kwanza Mtume? Hiya Sayyidatuna Khadija, naye mama yetu Khadija. Mata buitha nabii sallallahu alaihi wasallam, alitimiliza lini Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu zimshikie yeye? Buitha, alitimiliza Mtume, wa umruhu, na umri wake, arbauna sanata, akiwa na miaka 40. Aina
Wafurahi kusikia sera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengi wao hatujui kwamba mke wake wa kwanza Mtume alikuwa ni nani. Leo alhamdulillah ametujuza kwamba mke wake wa kwanza Mtume ni nani, na ametujuza kwamba Mtume ametumilizwa lini, na ametujuza mambo mazuri sana. Mwenyezi Mungu amfungulie kichwa chake inshallah. Tunaowafuatia baada ya hawa ni shairi linalohuzungumzia alhijab, wakiongozwa na binti. Tusikizeni makini kina mama kuhusu swala la mama wa Kiislamu ama mwanamke wa Kiislamu anapaswa vipi ajistiri na vipi awe kama mama wa Kiislamu. Tuazimeni masikio yenu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sisi ni wanafunzi wa Madrasatul Ikhwani Islamia, tumesimama mbele yenu kuwasomea shairi lenye mada hijabu pambo la kheri duniani na peponi. Bismillahi awali, kwa jina lake Wadudi, kisha sala na salamu zimwendee Muhammadi na salaba za kiramu walopigana jihadi, hijabu pambo la kheri duniani na peponi. Kina mama zindukeni, mtusikize makini, vazi lenu libaini, ndiyo sheria ya dini. Na kwa mtume chuoni liwekeni utoani, hijabu pambo la kheri duniani na peponi. Ni vazi lenye thamani la sifa hadi mbinguni, la heshima duniani na la nuru kaburini. Wavalo hisani na hata nuru laini, hijabu pambo la kheri duniani na peponi. Buibui livaeni, mitandio jitandeni, gubigubi gubikeni, milionyele sionyeshe. Kwa heshima simameni, mtuoneshe jamani, hijabu pambo la kheri duniani na peponi. Hilo ni vazi yakini la Bi Aisha Amini, mja wake wa imani aloithamini dini. Wavaalo misibani na hata maharusini, hijabu pambo la kheri duniani na peponi. Waherini ndugu zangu, nadiria kuaga, sinieke majunguni, midomo kunipekecha. Pamaisitihani, batirife kiwatisha, hijabu pambo la kheri duniani na peponi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Haya, baada ya kusikiliza mawaidha mazuri kuhusu hijabu kwamba ni pambo la duniani na peponi na akhira yani. Kwa hivyo tunafuatia fiqhi. Haya, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Laqad waqafna amamakum linulqiya ilaykum wajiza hawla alfiqhi.
لقد وقفنا أمامكم إليكم كلمة وجيزة حول الفقه. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ma maana ikami salati, ni nini maana kusimamisha swala?
Maana yake fiilu salawati lkhamsi, ni kitendo cha sala tano.
Salawatul khamsi, na ni zipi hizo swala tano?
Hiya nazo asubuhi ni subuhi, wadhore na dhore, walasiri na asiri, walmaghrib na maghrib, walishai na ishai.
Alladhi yubtilu lwudhui, ni mambo mangapi yanayobadilisha udhu?
Alladhi yubtilu lwudhui, mambo yanabadilisha udhu. Alwudhui ni udhu.
Mal hadathul asghar, ma niyatul wudhui, ni ipi nia ya udhu?
Wa kullu ma yubtilu lwudhui, nayo ni kila jambo kinachobadilisha udhu.
Kam furudul wudhui, ni ngapi faradhi za udhu?
Wa kullu ma nawaitu rafa alhadathi al-asghar, nina nia kuondoa hadathi ndogo.
Alladhi yubtilu lwudhui, ni mambo mangapi yanayobadilisha udhu?
Alladhi yubtilu lwudhui, mambo yanabadilisha udhu. Khamsatun ni tano. Al-awwal, ya kwanza, khuruju shay'in min ahadi sabilain, ni kutoka na kitu kutokamana na njia mbili. Athani, ya pili, zawalul aqli, ni kurukwa na akili. Athalithu, ya tatu, annaumi, singizi. Ya arrabiu, ya nne, lamsul mar'atul ajnabiyya, ni kumguza mwanamke ambaye si haramu kumwoa. Alkhamisu, ya tano, lamsul kubuli, ni kugusa tupu ya mbele, au duburi, au ya nyuma, bibatinil kafi, kwa viganja za mkono.
Wa ila huna nantahi wa naqul lakum wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Wa ila huna nantahi wa naqul lakum wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Hawa nafikiri ni macho ya watu ndio ambao kwamba yamewatatiza, lakini kwenye mtwala ilikuwa akisoma vizuri sana. Kwa hivyo tuwachukulieni dharura, na ni watoto wamebabaika sana. Na tukiendelea, Afnan Othman naye ana yake aje atuelezee hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni mwanafunzi wa Madrasatul Ikhwani Al-Islamia. Nimesimama mbele yenu kuwasomea shairi kwa mada Madrasa Zilo Njema, Ikhwani namba 1.
Tayeb.
Kwenu nyote ni sabahi, natumai mubuheri. Moyoni nikifurahi kwa uwezo wa fahari. Hapana tia sahihi kwa kusifu Ikhwani. Madrasa zilo njema,
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikum assalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Laqad waqaftu amamakum liaqraa ilaykum kalimatan hawla al-fiqh. Bismillahir rahmanir rahim. Kam arkanul Islam? Ni ngapi nguzo za Islam? Arkanul Islam khamsatu, nguzo za Islam ni tano. Al-awalu, ya kwanza, shahadatu an la ilaha illa Allah, kiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, wa anna Muhammadan Rasulullah, na hakika bwana wetu Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Athani, ya pili, ikami salat, ni kusimamisha swala. Arabi athalithu, ya tatu, itau zakat, ni kutoa zaka. Alkhamisu, arabiu, ya nne, saumu Ramadhan, na ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Alkhamis, ya tano, hijjul bait man istataa ilayhi sabila, ni kuija Kaaba kwa mwenye uwezo wa kuendea njia hiyo. Arkanul iman sittatun, nguzo za imani ni sita. Antumina billahi, ni kumwamini Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume wake, wal yaumil akhir, na kuamini siku ya mwisho, wal qadari, na kadari, khairihi wa sharrihi, heri yake na shari yake, minallahi taala, kwa Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Arkanul ihsan wahid, nguzo ya ihsani ni moja. An ta'budu Allaha, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu, kaannaka tarahu, kama vile wamuona, fa in lam takun tarahu, na ikiwa wewe umuoni, fa innahu yaraka, basi yeye wakuona. Arkanul din talata, nguzo za dini ni tatu. Alislam, Uislamu, al-iman na iman, wal-ihsan na ihsan. Ma itikaduna billah, ni ipi itikadi yetu kwa Mwenyezi Mungu? Wanatakidu anna Allaha subhanahu wa ta'ala mawjudun, na tunaitakidi kwamba Mwenyezi Mungu yupo, aliyetukuka yupo. Wa annahu wahidun, na hakika yeye ni mmoja. Wa annahu wahidun, na hakika yeye ni mmoja. La sharika lahu, hana mshirika, fi dhatihi, katika dhati yake, wa sifatihi, na sifa zake, wa afaalihi, na vitendo vyake. Ma itikaduna binabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ni ipi itikadi yetu kwa bwana wetu Muhammad, rehma na amani zimshikie yeye. Wanaatakidu binabiyina Muhammadin, na tunaitakidi kwa bwana wetu Muhammad Alhashimiyu, Hashimiyu, Alquraishiyu, Quraishiyu. Ulida bimakkatal mukarrama, na amezaliwa Maka tukufu. Wabuitha biha, na alitumilizwa kwa huo mji.
Wabuita biha, na akatumilizwa kwa huo mji. Fi daati wulida bimakkatal mukarram, na alizaliwa matukufu. Wabuita biha, na akatumilizwa kwa mji. Hajara ila almadinati almunawwara, na aligura kwenda Madina. Wa ila huna antahi wa aqul lakum wassalamu alaikum wa afwa minkum.
Haya, tukiendelea na mwingine, kuna kasida ambayo imeandaliwa hapa na wanafunzi. Karibuni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi ni wanafunzi wa Madrasatul Ikhwani Al-Islamia, tumesimama mbele yenu kuwasomea kaswida kwa mada ndoto zetu. Raudha Kids ya la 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 ya la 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 la.
Nataka kujua hizo ndoto zenu, jua ni kufanya kazi jambo muhimu, ila cha muhimu kwenu kuchunga zenu, kazi ziwe za halali siyo haramu.
Usijali mwalimu, tumekufahamu, ndoto zetu sote ni za muhimu.
Haya wanafunzi, nataka kujua.
Mwalimu kipenzi, tutakutajia ya la la tiriri la li la li la la li la li la li la li la li la li la ya la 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 li la li la tiriri
Nataka nchi yangu kuipigania, nataka niwe jeshi nilinde raia. Hizo ni ndoto zangu nilojiwekea, kamate ya walimu niondoe wachafu, nchi iwe nadhifu. Sitampiga mtu mwenye hatia na mwenye kiburi atafuata sheria.
Ya la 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 li la li la la li la li la li la li la li la li la ya la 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 li la li la la li la li la li la li la li la li la. Namuomba Jafar ndoto kutimia, mimi niwe daktari watu kutibia magonjwa ya hatari, nitasaidia kama moyo kisukari na mengine pia, nitajitahidi niwahudumie biidhinillah, watapona. Nitapowakosea munivumilie, peke yake Allah ndo mpona.
Ya la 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 li la li la la li la li la li la li la li la li la ya la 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 li la li la la li la li la li la li la li la li la. Mimi nataka kuwa mwanasheria, wanaodhulumiwa kuwasaidia, hukumu nitatoa kwa usawia, sitahitaji rushwa kwa kuhofia. Mungu wangu, mtume wangu, dini yangu yakatazia. Ya la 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 li la li la la li la li la li la li la li la li la ya la la li la li la la li la li la li la li la li la li la. Mwandishi wa habari TV Marodia, hiyo ndiyo kazi nzuri kwa moyoni. Nazisambaza habari mijini na vijijini, najuza yaliyojiri nje na ndani. Ya la la tiriri la li la li la la li la li la li la li la li la li la ya la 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 li la li la la li la li la li la li la li la li la. Mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, wote wanitegemea kuwa wao mabosi, kukaa ofisini, kucheka na ndoto zao za mbeleni kutajia wanadharau shambani, vyakula huvitegemea. Mwalimu nakwambia, mimi mkulima nitaisaidia jamii daima. Ya la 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 li la li la la li la li la li la li la li la li la ya la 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 li la li la tiriri la li la li la li la li la li la li la.
Ni kweli wanafunzi mefurahia kwa kazi nzuri mlochagua, na waombea kwa Mola kuwafikia ndoto zote njema mlochagua. Ni kweli wanafunzi mefurahia kwa kazi njema mlochagua, na waombea kwa Mola kuwafikia ndoto zote njema mlochagua.
Ya la la tiriri la li la li la.
Warahmatullahi wabarakatuh. Haya, inshallah pia kuna khutba ambayo itaelezwa tu kwa ufupi kuhusiana na wimbo. Bismillah.
I
أيها الآباء الكرام والأمهات ويا أيها الحاضرون، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. وبعد، وقال الله تعالى: يرفع الله الذي آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال عليه الصلاة والسلام: طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة، اطلبوا العلم ولو بالصين. Ndugu wapendwa Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimesimama mbele yenu kuwaelezea maelezo mafupi yanayohusiana na elimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, huwainua Mwenyezi Mungu wale ambao kwamba wameamini kwenu nyinyi na wale ambao hutoa elimu kwa daraja. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, kutafuta elimu ni faradhi kwa kila Muislamu wa kiume na wa kike. Na akaendelea kusema, tafuteni elimu hata kama ni nchi ya China. Waqala alayhi salatu wassalam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Na amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, mwenye kufuata aliyakuwa aitafuta hiyo elimu, basi Mwenyezi Mungu amsaidie yeye njia kwenda peponi. Mwenyezi Mungu atusaidie sote njia kwenda peponi. Inshallah Mwenyezi Mungu atusaidie sote njia kwenda peponi. Yambaghi li talibil ilmi an yahtara min kulli ilmi ahsanahu, na yatakikana kwa mwenye kutafuta elimu awe mwenye kuchagua kila elimu ambayo ni nzuri kwake yeye. Mimma yahtaju ilayhi fi amri dini, na awe mwenye kuhitajia kwake yeye katika jambo la dini yake. Na yatupasa kama Waislamu tuijue dini yetu, na hatuwezi kujua dini yetu mpaka tusome, kwa sababu kusoma ndiyo msingi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala Allahu ta'ala, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Na amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sema ewe Mtume, je, walingana na wale wanajua na wale wasiojua? Hakika hukumbuka watu wenye akili. Waqala shair wa kullu man bighairi ilmin ya'malu amalahu mardudatun la tuqbal. Na amesema mshairi, kwa kila mtu ambaye hana elimu na afanye amali, basi amali yake huregeshwa na haitokubaliwa. Ndugu Waislamu, tufanyeni bidii kuisoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kufikia hapa nimekomea, ikiwa nimekosea ni udhaifu wa walimu zetu. Allahumma la tamna'na anil ilmi bimani wala taqta'na anhu biqati. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndio sasa tumefika kilele cha hafla yetu, na kwanza tunaomba samahani kwa mashehe na kwa wazazi na kwa wengine wote wanafunzi, mahali popote ambapo kwamba mumeona kuna taksira ama kuna makosa yoyote, tunaomba samahani, mtusamehe. Ni kwa sababu wengine hawawezi kusoma mbele za watu, wanaona haya ama macho ya watu wanababaika. Kwa hivyo tunaomba samahani kwa hilo, na pia mkiona taksira nyingine pia mtusamehe. Kuna wanafunzi majirani zetu hapa wa Madrasatul Hidaya ama Masjid Hidaya pale, kuna maandalizi kidogo ambao kwamba wameandaa. Kwa hivyo tuangalieni maandalizi yao. Ustadh, aina alhaula. Alafu yakisha hayo, huyu ustadh ndiye atakayetoa naswaha kwa wanafunzi, na ndio hotuba yake atatuelezea kwa mukhtasar kuhusiana na majlis yaliyotukusanyia hapa sote. Inshallah ustadh, tupate nasaha zako. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma alhamdu daiman lillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Kama al-akh alivyotanguliza hapa, tuko nao wanafunzi wa kutoka Hidaya. Hii ni madrasa kwanza imefunguliwa, ni mpya, na mimi ndiye nimeianzisha hii ni madrasa. Sasa hivi tuko na takriban miezi 4. Watakuja hapa mbele yenu, watawasalimia wanafunzi. Tumeanza juzi tu Hidaya, na tumepata walishika mahunu wa hafla wa Madrasatul Ikhwan Al-Islamiyya, tukaona haiwezekani, hawa ni ndugu zetu, majirani zetu, marafiki zetu, washirika wetu ambao kwamba tunashirikiana nao kwa kila hali. Kwa hivyo wanafunzi wa madrasa yenyewe jina lake kwanza inaitwa Albayan Islamia Hidaya, inaitwa Albayan Islamia Hidaya. Wakasema ustadhi, haiwezekani madamu twakwenda kuwatembelea majirani zetu na hatuna budi tujipige kama wanafunzi, japo tumeitikia mwito, lakini mwito hautotosha bila kubeba angalau ni chupa moja ya maji ya kunywa kumpelekea atakayekuwa ni mudir wa Madrasatu Al-Ikhwan Al-Islamia. Lidhalika wanafunzi wa Madrasatul Bayan Al-Islamia walijichanga na kujipiga piga hapa na pale, wakaandaa kijizawadi kidogo. Wangependa wao wenyewe wasimame waje mpaka hapa mbele wakiwa na kiongozi wao. Mtamuona pia kiongozi wao ni nani, ana kwamba anaongoza msafara kama ule, wakitembea hadi kwa mudir wa Madrasatu Al-Ikhwani Islamia wakiwa na zawadi yao. Lengo lao, shabaha yao, madhumuni yao ni kuja kuwazawadia wanafunzi wenzao wa Madrasatu Al-Ikhwan. Wale wanafunzi wa Madrasatu Al-Ikhwan hao mbele mnaowaona ni wanafunzi wanaotoka Hidaya msikitini, lakini haitwi Madrasatul Hidaya, inaitwa Madrasatul Bayan. Wamekuja hapa leo kuwashajiisha nyote wanafunzi wa Madrasatu Al-Ikhwan. Wapo na zawadi zenu nyinyi kama wanafunzi, kwa sababu leo hafla Ni sherehe ambayo kwamba ni yenu, na sote tuliokuja hapa na tuliohudhuria hapa tumekuja kwa ajili yenu wanafunzi. Lidhalika wamekuja na zawadi kuwapatia nyinyi wanafunzi. Watapeana zawadi kama hii ni kwa mudiri wenu wa madrasa, kisha mudiri atajua jinsi gani zawadi itaweza kuwafikia wanafunzi kama nyinyi. Mpaka hapa insha Allah, ningependa niweze kumkaribisha kiongozi wa madrasa kama hili ambayo kwamba anaitwa kwa jina Husna. Yeye ndiye anaongoza wenzake, japo kiongozi ni mimi mwenyewe, ndiye mudir, ndiye imamu wa Masjid Hidaya, lakini kiupande wa wanafunzi pia nina kiongozi wangu ambaye kwamba anaongoza wanafunzi wenzake kama mnavyomuona hapa mbele, yeye ndiye kiongozi anaongoza msafara wa wenzake. Ningependa niwakaribishe awasalimie. Baada ya salamu, yeye ndiye atapeana zawadi kwa mudiri wa madrasa, akiweza kujashajiisha wote wa wanafunzi wa Madrasatul Bayan. Wako wengine wamekaa kule nyuma wanaona, sio wote hawa, hawa ni takriban ni robo. Kuna walioko nyuma, kuna waliopatikana na dharura. Hawa ni baadhi tu wamekuja kushajaisha hafla kama ile. Insha Allahu Taala, ningependa kumkaribisha kiongozi wao Husna aweze kukabidhi zawadi kama ile. Husna, falyatafadhal mashkuran wa mahjura insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, baada ya kuweza kuwasalimia, ningependa Husna achukue zawadi kama ile aweze kumkabidhi mudir wa Madrasatu Al-Ikhwan Al-Islamia. Husna, chukua zawadi uweze kumkabidhi mudir wa Madrasatu Al-Ikhwan Al-Islamia.
Takbir,
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
takbir, takbir. Albayanu a'la, albayanu a'la, albayanu a'la.
A'la. Naam, tembea, shuka stairs ukiweza kumkabidhi mudir wa Madrasatu Al-Ikhwan zawadi kama hiyo inshallah.
Shukran sana wa jazakumullahu khair. Allah awazidishie, awafungulie njia ya kupata ilmu ya kuweza kuwasaidia hapa duniani na kesho akhira inshallah.
Amin.
Shukran wa jazakumullahu khair. Allah awabariki sana. Tunafurahi kupokea hizi zawadi kutoka Madrasatul Bayan. Hili jina nimekumbuka wakati nilivyokuwa ndau. Tayib, takbir. Shukran sana, Allah awabariki.
Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah hata sisi tukiwa hai na uzima, ikifika hafla yenu na sisi tutawaandalia zawadi mara mbili ya hii mliotuzawadia sisi inshallah, tutakapokuwa hai na uzima inshallah. Tuna dori mbili ambazo kwamba zilibakia ama tatu. Dori ya kwanza ni dori ya wazungumzaji kwa mukhtasari tu, si kwa urefu. Alafu dori ya pili iliyobakia ni dori ya kupeana zawadi kwa wanafunzi waliofanya vyema katika mitihani yao. Alafu dori ya mwisho ni dori ya kalimatu shukri ambayo nitaitoa mimi mwenyewe hiyo kalimatu shukri inshallah. Baada ya al-ustadh wa Masjid Hidaya kutupa kalima kwa ufupi kuhusiana Kuhusiana na mkusanyiko huu ambao kwamba tumekusanyika hapa. Alafu kuna Ustadh Islam naye pia atatumalizia kwa ufupi, alafu tuendelee na dori la zawadi na kalmatu shukri, alafu Ustadh Hassan atatumalizia na dua inshallah.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Ma'ashara sada, ama kwa hakika leo sio siku yetu sisi mashekhe ama walimu kusimama hapa mbele na kuanza kuzungumza, bali kwa yale ambayo kwamba wanafunzi wetu wamekuja hapa mbele yenu na wakazungumza walioyazungumza, ilikuwa yatosha, kwa sababu leo ilikuwa ni siku yao. Ila ndugu zangu katika imani, tuondoke hapa tukipata kujua ni kipi kitu ambacho kwamba kimeweza kunikusanya mimi niliyefunga safari yangu mpaka nikafika hapa, na wewe ambao kwamba uliyefunga safari yako na kuacha shughuli zako zote hadi ukafika sehemu kama hii. Ama kwa hakika ndugu zangu katika imani, kilichotukusanya hapa sote ni jambo kuu, si lingine isipokuwa ni jambo la elimu. Nimetanguliza katika kauli yake Mola Subhanahu wa Ta'ala katika namna ya kufadhilisha na kuboresha na kuitukuza na kuiadhimisha elimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kwamba qul, sema ewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, wanalingana ama je wanakuwa sawa? Wanakuwa sawa kina nani? Wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapatia elimu na wale ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewanyima elimu. Na jawabu lake liko wazi, la yastawiyani. Jawabu kama hili ndugu zangu katika imani,
Jamani, twaomba tutulie, twaomba tutulie, tusikize naswaha tafadhalini, twaomba tutulie.
hawawezi kuwa sawa. Huwezi ukamweka meza moja aliyekuwa na elimu na huwezi ukamweka meza moja mtu ambaye kwamba asiyekuwa na elimu. Kwa hivyo lililotukusanya hapa sote ndugu zangu katika imani ni jambo kuu la elimu. Tumwangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba Nabii Allah Adam alayhi salatu wassalam, kitu gani ambacho kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla kumleta katika hunu mgongo wa ardhi kumwonyesha Nabii Allah Adam, haya wewe ishi, kula lolote lile ambalo kwamba unalitaka, fanya chochote kile ambacho kwamba unakitaka. Shukrani wanafunzi wangu, Mwenyezi Mungu akubariki. Kesho nilete 10,000. Jambo la kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala alichompea Nabii Allah Adam alayhi salatu wassalam, alimpea zawadi za elimu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa'allama Adama al-asmaa kullaha. Jambo la kwanza alimfundisha Nabii Allah Adam alayhi salatu wassalam vile vitu ambavyo kwamba vipo katika hunu mgongo wa ardhi na vitu ambavyo kwamba vilikuwa vikipatikana katika lile bustani la pepo. Kisha baada ya hapo akawaita malaika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawauliza malaika, faqala ambiuni biasma'i haulai in kuntum sadiqin. Mwenyezi Mungu akawauliza malaika akawaambia ya kwamba niambieni hizi vitu ambavyo kwamba leo mwaviona mbele yenu majina yao kimoja baada ya kingine. Angalia jibu lilokuwa wazi, jibu lilokuwa na busara njema, jibu lilokuwa na heshima, Jibu ambalo kwamba linaonyesha adabu ya kuheshimu elimu. Malaika wakamjibu Allah subhanahu wa ta'ala, faqal la ilma lana illa ma 'allamtana. Angalia malaika, hum ibadun mukramun. Malaika ni wale waja ambao kwamba waliokuwa ni watukufu, waja ambao kwamba waliosifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Walimjibu Mwenyezi Mungu kumwambia la ilma lana, hatuna elimu ya hizo vitu ambazo kwamba sisi Allah subhanahu wa ta'ala umetuambia tuvizungumze, hatuvijui kabisa. Kuonyesha thamani ya elimu. Leo ukimuuliza shekhe jambo hili shekhe lafaa, atasimama shekhe kama ule akiwa anajigamba na majigambo yake yote, hana dalili na halijui kweli, lakini kusema mimi sijui hili jambo kwake kuna uzito mkubwa. Lakini malaika waja aliokuwa watukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namwambia Allah, qalu la ilma lana, hatuna elimu sisi Allah illa ma allamtana, isipokuwa kile ambacho kwamba umetuelimisha sisi. Tutoke hapo tuje kwa mtume wetu wa mwisho, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla kupewa wahi, kuambiwa nenda ingia sasa, uonyeshe watu njia ya sawa, uonyeshe watu Uislamu unataka nini.
Allahumma salli ala
Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa yuko katika pango la Gharu Hira, anateremkiwa na malaika Jibril, anaambiwa ya Muhammad iqra, soma. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa soma. Maisha yake hajawahi kwenda darasani kusoma, maisha yake hajakuja kupiga goti kwa mwalimu aina yoyote. Mtume anajibu anasema ma ana biqari, bado anaheshimu elimu. Mimi sijui kufanya nini, sijui kusoma. Leo mimi na wewe kama kitu kijui kisema sijui, utaonekana shekhe na vijibao vyake vote vile hakuna mpango, shekhe na makoti yake yote yukule, hakuna elimu. Mtume anasemaje? Ma ana biqari. Nisizungumze sana ndugu zangu, nimalizie tu kwa jambo ambalo kwamba ni la thamani, litakusaidia wewe kama mzazi, ambalo ndilo hili jambo kuu la elimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikimalizia kwa hadithi kwa haraka haraka kwa sababu ya muda, Mtume anasema ya kwamba mwanadamu, idha mata ibnu adama inkata amaluhu kullu illa min thalath. Mtume anasema mwanadamu atakapoaga hii ni dunia, na kila mmoja anajua kuna siku ataondoka, lakini kuna mambo matatu ambayo kwamba yatabakia na yatakuwa ni yenye kumsaidia yeye milele ila qiyami saa. La kwanza, sadakatun jaria, sadaka yenye kuendelea. Pengine maskini Allah subhanahu wa ta'ala hajaturuzuku tukawa sisi ni matajiri, Allah subhanahu wa ta'ala hajaturuzuku sisi tukawa na pesa, lakini haya mawili tusikose: ilmun yuntafau bihi, elimu ambayo kwamba itakuwa na manufaa. Na elimu ya manufaa ndio hii ni hapa ambayo kwamba leo imetukusanya. Si elimu ya ABCD ndugu yangu Muislamu, si elimu ya biology wala chemistry, haitokusaidia. Ukikata roho, biology yako itasimama, ukikata roho, chemistry yako itasimama. Mpaka hapa nikomee, tumombe Mola subhanahu wa ta'ala tupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah Mwenyezi Mungu akubariki inshallah kwa wasia wako. Inshallah Ustadh Islam, tupate nasaha zako inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wassalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumsalia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza namshukuru zaidi kunifikisha hapa katika hafla hii, hafla ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesifu sana hafla kama hizi, na Mwenyezi Mungu pia katika Qur'ani ametaja sehemu hizi ni sehemu muhimu sana. Ukipata ualishi, ukialikwa mahali kama hapa, basi wewe Ujue umealikwa mahali pakubwa sana. Hivi vikao sehemu kama hizi ukihudhuria wewe, kama umetoka ulikotoka ukaitwa mahali kama hapa, ukaja ukashughulika na wenzako, ukitoka hapa kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi wewe unakuwa umesamehewa dhambi zako zote, kwa sababu umekuja umekaa katika kikao cha kumtaja Mwenyezi Mungu na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi kwanza niwashukuru walimu wa madrasa na pia niwashukuru wazazi na wanafunzi kwa ushirikiano ambao mmeshirikiana mpaka tumefika hapa kuona haya ambayo tunayaona leo. Masala ya elimu, kuhimizana katika kusoma, kuonyesha wengine pia umuhimu wa kusoma. Mimi tajitambulisha pia kiufupi, ni mimi naitwa Islam Ali, ni mwalimu wa Suleiman. Niliwahi kumsomesha Suleiman, niliwahi kumsomesha Ustadh Suleiman, na yeye pia ameonelea ni vizuri mwalimu wake afike katika hafla yake, na mimi nimefurahi sana kwamba nimealikwa, amenikumbuka, na hii yote ni kukumbuka fadhila. Wala tansau alfadla bainakum, msisahau fadhila ambazo mmefadhiliana kati yenu. Kwa hiyo mimi ni kusema tu kwamba sina mengi zaidi, ila ni kuwahimiza wazazi kwamba wazazi watumeni watoto wenu madrasa wakasomeshwe dini yao. Ulimwengu umeharibika, ulimwengu umechafuliwa, ulimwengu umefika hali tunaona sasa kiama ndo hiki, yaani ni kiama. Ukitembea kila mahali ishara zipo za kuonyesha khalas intahati dunia, dunia imeisha, khalas bakia saat au alayam nantakilu min ad-dunya ila al-akhirah, tunatoka duniani tunakwenda wapi? Akhira. Hakuna chochote ambacho wewe utatoka nacho hapa, si pesa, si nyumba, si gari, hakuna utakachotoka nacho hapa kwenda nacho kule isipokuwa amalun saleh, matendo mazuri. Matendo mazuri huwezi kuyajua mpaka usomeshwe kwamba haya ndo mazuri. Na ni kwa nini yawe mazuri? Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu aliagiza yafanywe, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameagiza yafanywe, hayo ndo mazuri. Utajuaje kwamba Mungu ameagiza? Mpaka uende madrasa. Sasa watoto wetu tukitaka kuwaokoa na pia kuokoa kizazi kinachokuja na kuokoa new generation inayokuja, Gen Z wanaokuja, lazima tuhakikishe watoto tunawatuma kwenda madrasa. Sio wewe unarauka alfajiri kwa sababu ya kumpeleka mtoto shule, yaani anakwenda primary, wewe utajipanga asubuhi mapema, umwoshe, umsafishe, umtayarishe, umvalishe vizuri na umshike mkono, umtie ndani ya gari mpaka uhakikishe amefika shule asome. Akirudi pia wampokea mapokezi ya kuonyesha alichokifuata, amefuata kitu kikubwa sana. Lakini siku ya madrasa sasa, mzazi yule yule mtoto hana habari naye. Yaani asubuhi mtoto anaulizwa, Amina, utakwenda madrasa wewe? Mtoto asema, mimi unajua nasikia shikio la basi baba, sawa, wewe pumzika, kisha baadaye utaosha vyombo. Sawa. Maanake anajua sasa ni kurelax. Maanake hakuna ile ihtimamu ya kwamba huyu mtoto lazima nimlazimishe, kwa sababu hii ni fardhu aini, ni lazima kwa kila mtu. Muislamu yoyote lazima asome, haijalishi mzee, haijalishi wewe ni mtoto, haijalishi uko umri gani. Hata ukasilimu ukiwa na miaka 70 lazima usome. Utajuaje kuswali kama hujasomeshwa? Utajuaje kufunga kama wewe hujui, hujasomeshwa? Lazima hivi vitu vyote mpaka usomeshwe ndio ujue. Sasa hawa watoto tukitaka kuwaokoa hawa, hivi vizazi ambavyo vinatoka saa hii, tukitaka kuviokoa, tuwapelekee walimu wa madrasa wawasomeshe maadili. Kule shuleni utaambiwa kuna IRE, Kuna CRE. Lakini nikwambie, mtoto anayesoma IRE Muislamu akasoma kabisa mpaka akamaliza class 8 na mpaka akaenda mpaka form 4, hawezi hata kufundisha mwenzake, hawezi. Maanake ile ni kama ni information tu kwamba kuna dini pia hapa, lakini si kitu ambacho kitampeleka mbali. Kwa hiyo almuhimu watu wasiseme shuleni pia kuna IRE, basi akisoma kule tosha. Mtoto mpaka madrasa asomeshwe na mwalimu wa madrasa, akipata kile atakachokipata basi atapata kitu cha kweli kweli. Nimesema haya na wahusia, tumuogopeni Mwenyezi Mungu, tumuogopeni Mwenyezi Mungu, tumuogopeni Mwenyezi Mungu juu ya hawa watoto hawa. Wa hadha, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Naam, hapa tukiongezea, alhamdulillah, kazi iliyofanywa hapa leo ni kubwa sana na kila mmoja ameiona, na kazi hii haikufanywa na wengine isipokuwa imefanywa na walimu Ustadh Suleiman na wenzake. Kwa hivyo itakuwa si vizuri wanafunzi wamesoma wakatuzwa, walimu wao watoke hivi hivi. Kwa hivyo inshallah, ningependa wazazi, wanafunzi, walimu tuliohudhuria, basi tuwape nao angalau walimu wetu sabuni ya kwenda kufulia nguo. Kwa hivyo ungependa wanafunzi wazungushe kama ni boksi ama ni kofia kule kwa wazazi na kwa wanafunzi na huku kwa walimu, tuangalie tutapata ngapi inshallah. Haraka haraka, mimi nina imani za kutoka kama 20,000 hapa.
Shukran sana.
Bismillah, tuanze wazazi huko. Wazazi taka kuona 20,000, anza na kofia, anza kwa wazazi kule, mwingine achukue kofia, anza kule kwa wageni, mwingine ingia hapo kwa wanafunzi. Bismillah, 20,000 kwa dakika 5 inshallah.
Inshallah kofia ikiendelea kuzungushwa, sasa tumefikia ule wakati muhimu sana wa wanafunzi kupata tauziul jawaiz, matokeo yao ya mtihani waliofanya inshallah. Sasa tuweni makini, tunaomba tuweni makini. Madrasa yetu iko na raudha mpaka fasulu thani. Kwa hivyo tunaomba kwanza al-Ustadh Juma kutoka jamia kule Mwakidemu ama Potriz aje awape zawadi wanafunzi wa Raudha Alif. Karibu Ustadh kwa Raudha. Kwa kuanza haraka haraka kwa sababu wakati umeenda sana. Nambari ya kwanza ni Nasibu Yusuf Abdallah Raudha Alif, aje achukue zawadi yake kwa ustadhi. Nasib, haraka haraka pasina kupoteza wakati. Shumu ustadhi, msalimie ustadhi na umshumu. Tayib. Tukua zawadi inshallah. Na namba moja hiyo hiyo tena kuna Abdurua, naye pia amepata nambari moja. Takbir. Haya, haraka haraka, usivae viatu, kimbilia haraka haraka sababu ya wakati.
Wacha viatu haraka haraka.
Haraka haraka, huyo namba moja wakiwa wako wawili. Alafu aliyefuatia namba ya pili ni Ayubu Hassan, aje haraka haraka kwa ustadhi achukue zake inshallah.
Kofia huko ijazwe huku tukiendelea, kofia isirudi ikiwa empty wala ikiwa nusu.
Na
Jaza hiyo kofia.
endelea, namba tatu ilikuwa namba mbili, wako wawili, lakini mmoja hatopata zawadi mpaka tuonane madrasa. Namba ya tatu ni Muammar Abdallah, aje achukue zawadi yake kwa ustadhi.
Shumu ustadhi ndio uchukue zawadi. Haya, shukran. Alafu namba tatu mwingine Abubakar naye aje achukue zawadi yake. Hapa. Hello. Tukienda shukran Ustadhi Juma. Songa mbele, tutapewa Raudha Ba na Alustadh Hassan Sururu
Haya, wanafunzi pia jazeni hiyo kofia. Haya, ameanza huyo mmoja ametoa 2000.
Nambari moja, huyu hana zawadi, atakuja kuchukua ripoti yake, na kama hayuko ataipokea madrasa. Ni Banis Joseph, huyu ndio nambari moja, lakini huyu hatopata zawadi. Nambari mbili, Raudha Ba ni Ibrahim Abdi. Yuko Ibrahim Atan Abdi, njoo mchukulie ndugu yako, kimbilia Atan Abdi.
Haya, wanafunzi jaza hiyo kofia, jaza jaza ile umetuzwa, mtuze nayo ustadhi wako haraka.
Ibrahim hachukua, mshumu ustadh shumu hachukua zawadi za Ibrahim mam na kashfu daraja. Alafu namba mbili hiyo hiyo imeshikwa na watu wawili, Shabani Kisua, kuja uchukue zawadi zako haraka haraka. Aliyemfuatia nambari tatu ni Fatma Abubakar. Takbir. Haya, Sheikh Beka, mtuze mwanao. Fatma Abubakar ndio nambari tatu, Raudha Ba. Tukienda faslu awal, shukrani Ustadh Hassan Sururu. Tunamwomba Ustadh Awadh Mubarak aje atupeane zawadi za faslul awal. Faslul awal, mtu wa kwanza ni Muhammad Abubakar, aje achukue zawadi kwa ustadhi haraka haraka, kwa sababu wakati. Haraka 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 haraka, mshumu ustadhi. Alafu nambari ya pili ni Kijoli Hoja, aje achukue zawadi. Takbir. Nambari ya tatu ni Abdullahi Juma, aje achukue zawadi haraka kwa ustadhi, na ukija kwa ustadhi mshumu. Haya, tunaenda faslu thani. Shukrani Ustadh Awad. Naam, Ustadhi Juma, kwa kuomba uje utupe zawadi za faslu thani. Faslu thani ina wanafunzi wanne, waliopata zawadi ni wawili. Wale wawili tutaonana kule madrasa, hawapati zawadi kwa sababu ya dhurufu za hapa na pale. Nambari ya kwanza ni Latifa Amin, aje achukue zawadi kwa Ustadhi Juma hapa. Takbir. Nilikuwa nimeona sura za babake, amekimbia akaenda wapi? Aje ampe zawadi mwanawe. Haya, huyo nambari moja. Nambari ya pili ni Sabir Abdulaziz, huyu hana zawadi, tutaonana madrasa. Nambari ya tatu ni Asma Hussein, aje achukue zawadi kwa ustadhi. Na nambari ya tatu tena ni Binti Abdulaziz, pia huyu hana zawadi, zawadi Ni madrasa inshallah. Haya, shukrani Sheikh Juma. Tuna faslu thalith. Faslu thalith iko na mwanafunzi mmoja peke yake, na yeye ndiye nambari moja na yeye ndiye wa mwisho, lakini hana zawadi. Atakuja kuchukua kashfu darajati yake kutoka kwa Al-Ustadh Islam, umkabidhi mwanafunzi wetu wa faslu thalith ambaye ni Halima binti Abdul Aziz. Zawadi yake ataipata madarasa, kwa hapa hana zawadi. Shukran. Halima, unaitwa, uje uchukue zawadi yako kidogo hapa. Shukran. Kufikia hapa tumefikia kilele cha hafla. Tunatoa shukurani zetu kwa dhati kwa kuacha shughuli zenu na wakati wenu kuja kutuunga. Tunatoa shukurani zetu. Ustadh Hassan ametoka mbali kuja kutuunga. Allah ambariki na amregeshe nyumbani salama salmini. Na Ustadh Islam pia ametoka mbali sana, Malindi hadi Mombasa, takriban hiyo karibu 600 ama 700 nauli. Pia tutatoa shukurani, hatuna cha kukulipa, lakini jaza yako utapata kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala inshallah. Na majirani zetu Ustadh Juma Matano na Juma mwingine huyo, inshallah tumefurahi kwa kuja kutuunga. Na Ustadh Mahmud Shaban kameraman pia naye kwa kuacha shughuli zake na kazi zake kuja kutuunga na kuja kutuchukua hafla yetu alive usiku hii mtaiona hewani inshallah. Mwenyezi Mungu ambariki na ampe umri wa kuweza kufanikisha mambo kama haya inshallah. Wanafunzi tukaeni tafadhalini. Tunatoa shukurani kwa kina mama, wazazi wetu, kamati yetu ya Madrasatul Ikhwan ambao kwamba tumejitahidi na wao mpaka kufanikisha jambo kama hili. Mwenyezi Mungu inshallah nao awawezeshe, na kila ambaye kwamba ametoa mkono wake kutusaidia kwa sababu ya hili jambo, basi inshallah Mwenyezi Mungu ambariki na Mwenyezi Mungu amfungulie njia zake zote, na hatuna cha kuwalipa isipokuwa Mwenyezi Mungu ndio atalipa inshallah. Shukran wa jazakumullahu khairan. Na kabla ya kuondoka, twampa Ustadh Hassan atutilie dua, alafu inshallah tutapeana ruhusa.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
آمين.
اللهم ربنا افتح لنا فإنك خير الفاتحين،
آمين.
الراحمين، وارزقنا فإنك خير الرازقين، وهدنا ونجنا من القوم الظالمين.
آمين. آمين.
اللهم ربنا جملنا بالعافية والسلامة، بتقوى الاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة.
آمين. آمين.
ربنا إنك أنت السميع الدعاء. اللهم المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات.
آمين. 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 آمين.
ربنا إنك قريب مجيب الدعوات، يا قاضي حاجات، يا كافي مهمات.
آمين. آمين. آمين.
اللهم ربنا سهل لنا ما نريد ونجنا ما نخاف، فضلك يا لطيف، يا لطيف الطف بنا فيما جرت بالمقادير، وحون علينا كل عسير، إنك على كل شيء قدير.
آمين. آمين. آمين.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Shukran wa jazakumullahu khaira. Allah.